Tunakufa na nini na nini, lakini cha ajabu ni kwamba tukishatoka msibani watu wanasahau. Mungu akatuumba kusahau, watu wana tabia ya kusahau. Kwa hiyo maisha mengine yanaendelea na mtu anakuwa anasahau. Lakini kiukweli maisha ya kuishi hapa duniani kwanza ni upendo, lakini pia tunatakiwa tujitafakari sana, kwa sababu hii ni ibada tosha. Unatakiwa ujue kwamba hapa duniani tunapita.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanamkumbatia sana Mungu na unaonyesha kwa vitendo kabisa kwamba Mungu ni mtu wa kukumbatiwa muda wote. Labda neno lako ni lipi kutokana na hivi vifo vya mara kwa mara kwa watu ambao wanajisahau na vitu kama hivyo?
Nachoweza kusema ni kwamba siku zetu za kuishi duniani ni chache sana, na tunatakiwa tumpende Mungu zaidi, sio kupenda kwa maneno tu na kwa matendo, tufanye yale yanayompendeza Mungu, kwa sababu nilichokuja kujifunza ni kwamba tunaishi, lakini ukiondoka watu wanakukumbuka kwenye nini? Watu hawawezi kukukumbuka kwa sababu ulikuwa unaendesha magari mazuri au ulikuwa una nyumba nzuri. Watu wakukumbusha.